Kuja kukwambia. Kwa hiyo unatakiwa shogangu uende serikali za mtaa ukachukue barua, upeleke na picha yako moja upate kuchukua nini? Barua pale serikali za mtaa kwa ajili ya kuchukua mkopo na mdhamini wako mmoja.
Hela nzuri shoga yangu, ndo vihela vya kukunja tu. Mimi nataka hela ndefu.
Hela hela kweli, mzigo wa kwenda. Wewe tena ukipenda hela.
Kwani upendi hela?
Wewe umezidi bwana.
Basi sawa shoga yangu, mimi nitafanya mpango wa hiyo barua na picha, alafu nitakupigia simu.
Sema nini shogangu? Mimi hata sikai naondoka. Ila nakusisitiza usije ukasahau, ukachukue hiyo barua na upeleke na picha.
Basi sawa, karibu.
Na kingine, mwambie ndugu yako amtafutie mama huyo mtoto akae wale huyo mtoto bado mdogo, mtoto mzuri sana. Siku nyingine akiingia kwenye mikono ya watu wabaya itakuwa matatizo.
Hata hivyo Mungu ana makusudio yake, kakuletea wewe mtu sahihi na umemleta mahala sahihi.
Mimi naenda.
Ah, karibu bwana.
Haya.
We Bilivu, Bilivu!
Oa!
Oya nini, njoo hapa. Sumbuana tu hapa.
Karudi tena sio? Mchoa.
Hivi we Bilivu una akili timamu kweli wewe? Ndio nini kwenda kumpeleka mtoto kwa mtu ambaye hata umjui, angemuiba.
Oa. Mmenichosha yani. Kila anayekuja hapa yani ananiuliza tu una akili kweli wewe? Hivi mnanionaje mimi? Ningekuwa sina akili mimi ningemlea huyo mtoto wewe? Mtoto anakula huyo milo 7 kwa siku. Alafu anaishi. Umempata wapi kwanza?
Huyo alomtelekezea ndo alokuja naye nyumbani kwangu na mimi nikamchukua. Siwezi nikaacha damu yetu ikapotea.
Ah, sema mtoto naye jau huyu. Jau kinoma kaniganda kichizi yani. Kila nikimwacha anakuja yani. Mtoto jau kinoma yani. Ah.
Damu haipotei kakangu, na ndio maana huko ulipompeleka kaletwa kwa shangazi yake. Kwa hiyo baba, mimi hapa nimekuletea mtoto wako.
Sikiliza, afu unajua nao unazingua sana yani. Wewe unajua kabisa kwamba wewe huzai. Kila siku unahangaika kwa waganga. Mtoto huyo hapo kaja zali la mentali, umeokota mwarobaini kwenye muembe. Uone kama zali hilo? Chukua mtoto ulee huyo, atakuja kukusaidia. Na mimi sitomwambia mtu yeyote yule. Tawaambia tu yule mtoto adaisha, mimi mjomba wangu yule. Sema una mwanaume kichaa, shida.